All Stars, please prepare.
Hongera, hongera, hongera Dr. Samia. Hawa ni wageni wako, wapo nchini kwako, wamekufuata wewe Dr. Samia. Umefanya makubwa kwenye sekta ya afya. Hongera Dr. Samia. Umefanya makubwa kwenye sekta ya afya.
Tugonge kofi moja moja kwa Dr. Samia, tuimbe korasi hiyo kwa pamoja.
Hongera, hongera Dr. Samia. Hawa ni wageni wako, wapo nchini kwako, wamekufuata we Dr. Samia. Umefanya makubwa kwenye sekta ya afya. Hongera Dr. Samia. Umefanya makubwa kwenye sekta ya afya. Hongera Dr. Samia.
Daktari, hawa ni wageni wako, wamekufuata wewe Dr. Samia. Hawa ni watafiti, hawa ni madaktari, hawa ni wataalamu, hawa ni wabunifu. Hawako Tanzania kwa bahati mbaya wala upendeleo. Wapo Tanzania kwa sababu umefanya makubwa katika sekta ya afya. Naomba tumpigie makofi mengi sana. Daktari, mpaka vinyweleo vyangu vimesisimka baada ya kuambiwa madaktari bingwa waliosoma kwa fedha zako eti wameamua kurudi nyumbani kuwatumikia Watanzania kwa sababu ya uzalendo wako. Kwa heshima na taadhima, wale madaktari wetu naomba msimame tena tafadhali. Hawa ni wazalendo wa Dr. Samia, wamesoma kwa fedha za rais, wameamua kurudi nyumbani. Naomba muwaongeze makofi mengi sana madaktari hao. Asante, mkae. Daktari, utu wako unaonekana kwenye sekta ya afya. Ndugu zangu, tulikuwa na madaktari 7 tu katika nchi hii wa upasuaji. Daktari akatoa fedha akasomesha madaktari wengine. Leo Tanzania tunajivunia madaktari wa upasuaji 37. Naomba mpige makofi mengi sana. Daktari, hii ndiyo Tanzania tunayoizungumza, uliokuwa una uchungu nayo unaililia. Leo tuna mtambo mkubwa, mashine kubwa yenye thamani ya shilingi bilioni 18 na milioni 700 iko pale Ocean Road. Kazi yake ni kuchunguza na kuangalia kansa katika hatua ya awali kabisa ili uweze kupanga matibabu. Ni mashine 2 tu kwa Afrika na zote ziko Tanzania kwa fedha za Daktari Samia.
Umefanya makubwa kwenye sekta ya afya. Hongera Dr. Samia.
Daktari, leo kituo chako cha JKCI kimekuwa kituo bora kwa utoaji huduma. Leo JKCI wanaweza kupandikiza aota katika moyo bila kuchana kifua. Hauwezi kupata huduma hii katika nchi nyingine. Ni fedha na uwekezaji aliyofanya daktari. Lakini daktari, nataka niwaambie Watanzania, nataka Watanzania wajue leo tumeona mitambo mikubwa pale nje. Mitambo 4 iko katika taasisi zetu tu. Ukienda Muhimbili unaukuta, ukienda Moi unaukuta, ukienda Ocean Road unaukuta, ukienda JKCI unakuta. Mtambo ambao unakwenda moja kwa moja kutatua na kuchunguza tatizo lilipo. Hakuna Tanzania.
Mheshimiwa Rais, hizi ni fedha zako. Hongera, umefanya mengi sana kwenye nchi hii. Ndugu zangu, nataka mjue, nataka muelewe ndugu zangu wa Tanzania, unapozungumzia PET scan unaizungumzia Tanzania, unapozungumzia CT scan unazungumzia Tanzania, unapozungumzia MRI unazungumzia Tanzania. Tulikuwa na MRI na CT scan katika ngazi ya rufaa tu na mikoa. Leo mpaka kule kwenye msingi unapata huduma hii. Lile saa la dhahabu madaktari wanatuambia linapatikana Tanzania. First golden hour iko Tanzania. Mheshimiwa Rais, wa Tanzania wajue, ili uweze kuokoa maisha ya mtu, lisali moja la kwanza ndio linahitajika. Watu walikuwa wanatoka kilomita kadhaa kufuata huduma, walikuwa wanapoteza maisha njiani. Leo kwenye ngazi ya msingi katika nchi hii unapata saa la dhahabu la kwanza. Makofi mengi na vigeregere kwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Ndugu zangu vijana wa bodaboda, naomba msimame. Tumeambiwa hapa na Rais, 70% ya wagonjwa wote wanaokwenda kwenye upasuaji wa ubongo wanasababishwa na ajali za barabarani, na 30% ni nyinyi ndugu zangu wa bodaboda. Kwa 20% kama hujapata ulemavu wa kudumu unapoteza maisha. Vaa element, ubongo hauna spare. Tuvae element, ubongo hauna spare. Mkono, Mheshimiwa Rais, utaenda pale Moi watakuwekea mkono wa bandia. Mguu utaenda pale Moi watakuwekea mguu wa bandia. Lakini hakuna spare ya ubongo, vaa element. Hakuna spare ya ubongo, vaa element. Mheshimiwa Rais, hawa ni wageni wako. Umefanya makubwa kwenye sekta ya afya. Andaa kabati la kutosha la tuzo, Mheshimiwa Rais. Utapokea tuzo nyingi katika sekta ya afya kwa sababu umechagua kipaumbele chako ni uhai, ni afya, maisha ya Watanzania ili waendelee kufurahia keki na matunda ya Watanzania. Hongera Dr.
Umefanya makubwa kwenye sekta ya afya, hongera Dr.
Samia. Mheshimiwa, wewe usisimame.
Samia.
Naomba tusimame tumpe maua yake Rais.
Umefanya makubwa kwenye sekta ya afya, hongera Dr. Samia. Hawa ni wageni wako, wapo nchini kwako, wamekufata we Dr. Samia. Hawa ni wageni wako, wapo nchini kwako, wamekufata we Dr. Samia.
Tukae waheshimiwa.
Umefanya makubwa sekta ya afya, hongera Dr.
Sweet lady, rudia chorus. Ya afya. Sweet lady, rudia chorus.
Samia. Umefanya makubwa sekta ya afya, hongera Dr.
Tukae, tukae, tukae ya afya. Hongera Dr. Samia. Sweet lady, rudia chorus.
Samia. Eh,
Sweet lady, rudia chorus.
eh,
Oh!
eh.
Asante, naomba makofi mengi. A big round of applause to Mrisho Mpoto Mjomba.